Mtazamaji wa Mnyasa Media, tumekutana na brother hapa, tunataka tuzungumze naye. Tumesikia sikia kwamba yeye ndo aliibua kipaji cha Azizi Andambwile, mchezaji ambaye hivi sasa anakipiga kunako klabu ya Young Africans. Tumemtafuta tuweze kubaini ukweli kuhusiana na swala hili. Brother, habari za majukumu?
Salama salama, ndugu mtangazaji, habari za kwako?
Salama kabisa. Mambo vipi? Mambo yanakwendaje?
Tunamshukuru Mungu.
Tumesikia sikia kwamba wewe ndio ulimuibua Azizi Andambwile. Tunataka tufahamu ukweli, ilikuwaje na ilikuwa wapi na ilikuwa kwaje? Nataka tupatie kina na kinagaubaga juu ya swala hilo.
Ni kweli mimi kama mwalimu kwa jina naitwa Christopher Mapunda almaarufu kama Mourinho.
Kwa nini anakuita Mourinho?
Kutokana na umaarufu wangu tu.
Umaarufu wa nini mpaka uitwe Mourinho?
Wakazi wa Kyela, hasa watoto wangu wa K4 Secondary School Academy walinifananisha na kocha maarufu Jose Mourinho kutokana na misimamo tuliyokuwa nayo.
Manake wewe ni mwalimu ama ni kocha?
Mimi nilikuwa ni kocha wa timu ya Academy ya K4 Secondary School pale Kyela. Kwa hiyo nilikuwa ni mwalimu, tulikuwa na academy yetu pale ya soka ambayo nilikuwa natafuta vipaji kwa ajili ya kuendeleza vipaji vya watoto wenye vipaji vya soka pale Kyela.
Manake ulikaa kwenye hilo eneo kwa ajili ya kusaka vipaji vya wachezaji ukiwa mkoani Mbeya ndani ya wilaya ya Kyela.
Ndio, tulikuwa na mkurugenzi wangu ambaye anaitwa Gabriel Kipija. Yeye ana shule ya sekondari yenye mchipuo wa soka. Kwa hiyo alichukua kutoka Dar es Salaam kwa kazi maalum tu ya kusaka vipaji na kuwatengeneza vijana ambao Azizi alikuwa ni mmoja wapo kati ya hao watoto ambao walitengenezwa katika akademi hiyo.
Azizi Andambwile alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wewe uliweza kuwakusanya na kuanza kuwasuka.
Ndio, mimi tulipokuwa pale tulikuwa tuna matatizo sana ya yani tulikuwa tunafungwa sana mipira ya vichwa. Kwa hiyo baada ya pale ilibidi nianze kutafuta mchezaji ambaye anaweza akazuia kwa kutumia vichwa. Baada ya kupata pale nilipata taarifa za Azizi kwamba kuna mchezaji ambaye anatoka Tukuyu, ana uwezo huo, ni mrefu, anacheza mipira ya juu, ni mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu. Kwa hiyo nilifanya scouting zangu mpaka nikaenda nikakutana naye, nikakutana na mzee wake na nikamhamisha kutoka shule aliyokuwa anasoma ya Lupaso kuja kumhamishia hapo.
Kipindi hicho alikuwa mwanafunzi.
Alikuwa bado mwanafunzi, alikuwa mwanafunzi wa form 2. Kwa hiyo nilimhamisha huko alikokuwa anasoma mpaka kumleta kwenye akademi yetu ya K4 Secondary School. Na kuanzia hapo tulikuwa ni mchezaji wetu pale ambaye tulikuwa tunamlea katika kituo chetu cha K4 Secondary School.
Manake ulitoka wilayani Kyela mpaka Tukuyu kwenda kumfuata Azizi Andambwile ili uweze kumchukua na kumleta kimasomo Kyela pamoja na kumwanzishia kwenye academy.
Sawa sawa. Ndivyo hivyo.
Sasa hebu tupe sasa nini kilikufanya mpaka uamini kwamba Azizi Andambwile ana kitu kingine cha ziada mpaka hivi sasa tunavyozungumza yuko ndani ya Club Young Africans?
Azizi alianza kuonekana tangu akiwa bado kijana mdogo. Alionekana ana kipaji kikubwa sana cha kucheza mpira hasa katika nafasi ya namba 6, nambari 8. Lakini mimi zaidi zaidi nilikuwa namchezesha namba 4 kutokana na uwezo wake mkubwa wa kucheza cross zote ya mipira ya juu. Alikuwa anajiamini, ana control, na kimo kizuri. Kwa ujumla alikuwa ni mshindani, mchezaji ambaye kwa hana masiara anapocheza mpira.
Manake kukosekana kwa mchezaji anayeweza kuzuia kwa mipira ya kichwa kilikufanya wewe uanze kumtafuta Azizi Andambwile.
Ndio maana yake, kwa sababu kuna siku nishawahi kucheza na timu ya Ligi Kuu Mwadui, nilifungwa goli 3-0, zote zilikuwa kwa ajili ya vichwa. Kwa hiyo
wakati huo unafundisha timu gani?
Nilikuwa na timu ya K4 FC Academy ya pale Kyela, yeye akiwa anasoma huko Tukuyu. Kwa hiyo nibidi niende kumshawishi, niliongea na baba yake, baka aliniruhusu, nilimhamisha shule kuja kumleta pale K4. Basi ikawa ndio mwarobaini wa matatizo yote ya mipira ya juu pale katika akademi yangu ya K4.
Hebu sasa tuanzie hapo, umeshamtoa Tukuyu umemleta kwenye academy. Hebu tuambie sasa safari yake ya soka ilikuwaje ndani ya academy yako na hatimaye kukua kuelekea kwenye klabu zingine?
Baada ya pale kuja tulishiriki naye daraja la tatu. Tulishiriki daraja la tatu, timu ambayo nayo ilikuwa inamilikiwa na mkurugenzi huyo huyo alikuwa anamiliki K4, ndio alikuwa mkurugenzi wa timu ya Boma. Tulianza safari ya Boma kwa ajili ya kupanda daraja. Kwa hiyo baada ya daraja la tatu alitusaidia kupanda Ligi daraja la tatu. Baada ya pale tukawa tumepata daraja la pili. No. Naye akiwa kama mchezaji mwandamizi alikuwa anacheza beki namba 4. No. Kwa hiyo baada ya pale tulikuwa naye mpaka daraja la kwanza. Na kuna kipindi fulani alikwenda Malawi kucheza timu ya Bata Bullets, lakini hakudumu naye kwa muda mrefu. Alirudi tukawa naye kwa daraja la kwanza ambako tuliishia nafasi ya 4, hatukufanikiwa kupanda daraja,
Mliishia nafasi ya 4, hamkuweza kupanda daraja, maana yake kupanda ligi kuu.
kupanda ligi kuu. Yes.
Maana ilibaki kidogo tu mpande ligi kuu.
Yake kidogo tu, tulikuwa na wachezaji wengi mahiri katika kana tulikuwa na wachezaji wengi mahiri. Kwa mfano kuna mchezaji Manyasi, tulikuwa na George Mpole katika dirisha dogo, tulikuwa na Gaudens Mwikimba. Tulikuwa na wachezaji kwa mfano Ngushi, naye tulikuwa naye katika akademi hiyo hiyo.
Ngushi wa Mashujaa.
Ngushi huyo wa Mashujaa naye tulikuwa naye Aziz hapo Keifo, alikuwa striker wetu pale, naye tulikuwa naye amepita katika akademi hiyo ya Keifo.
Maana hapo umemtaja George Mpole, Ngushi pamoja na huyu Azizi Andambwile.
Huyu George Mpole tulikuwa naye kwenye timu ya Boma, wao hawakuwepo katika akademi hiyo. Baada ya hiyo akademi kufanya vizuri, basi tuliamua kwamba sasa hivi tunatafuta timu ya kupandisha timu kuelekea ligi kuu. Kwa hiyo baada ya hapo ndio join ya mchezaji kwa mfano George Mpole, kulikuwa kuna Manyasi. Aziz ilikuwa ni mwaka 2017, 2017, 18 mpaka 19, ambako ndipo hiyo timu yetu tuliokuwa nayo tunashiriki daraja la kwanza Boma iliposhuka. Baada ya hapo basi wachezaji ndio walipoanza kusambaratika kwenda kwenye timu nyingine. Matokeo yake tulikuja kumsikia kwamba Azizi alikuwa ameibukia kwenye timu ya Mbeya City, Mbeya City akaja Singida, Singida sasa hivi yuko da Young Africa.
Unajivunia kitendo cha wewe kumchukua Azizi Andambwile na kumleta kwenye akademiki yako na hatimaye kumkuza na kumfanikisha kufika hapa alipofika?
Kwa kweli nimefurahi sana, nimefurahi sana. Nilikuwa namtakia heri kwa sababu tulikuwa tunakaa siku zote nimueleza kwamba bwana, fanya bidii, cheza kwa kipaji unacho. Na yeye alisikiliza, alifanya kazi kwa bidii, alifanya mazoezi kwa bidii, na siku moja aliniahidi tu kwamba mwalimu, mimi ipo siku nitakuwa mchezaji mkubwa.
Alikuahidi siku moja atakuja kuwa mchezaji mkubwa na hatimaye leo yuko ndani ya klabu Young Africans. Unamwona Azizi Andambwile anaweza akapata nafasi kubwa ya kutumika na kocha Gamondi kunako klabu Young Africans.
Kwanza natoa pongezi kwa huyo scout aliyeweza kumtafuta huyo Azizi, kwa sababu moja ya usajili muhimu sana uliofanywa na wachezaji wa Yanga ni kumtafuta huyo Azizi, kwa sababu Azizi anakuofa vitu vingi, anakuofa kwenye namba ya, kwa mfano pale yuko Baka. Baka leo hii anapokuja kuumia hakuna mtu yeyote sahihi anaweza kucheza ile namba vizuri kama anavyocheza yeye. Kwa hiyo Azizi ni suluhisho ya pale namba 4, anaweza kumtumia kama namba 5, anaweza kumtumia kama midfield. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi nadhani hakuna usajili bora uliofanywa na Dar es Salaam Young Africans kuliko uliofanywa na Azizi Andambwile.
Big up kwa scout ambaye alitoa ushauri kunako benchi la ufundi la Young Africans kumsajili Azizi Andambwile. Shukrani sana.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji.